Mheshimiwa Waziri Mkuu, karibu. Mheshimiwa Wabunge, ina orodha ndefu kidogo. Leo tuanze na Zanzibar. Mheshimiwa Asha Abdullah Juma, huyo muulizaji wa kwanza, mbunge wetu kwenye bunge hili na bunge la Afrika pia.
Asante sana Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kupata fursa hii ya kipekee na ya heshima kubwa sana kwangu mimi na kwa serikali yangu. Mheshimiwa Waziri Mkuu, utendaji na utekelezaji wa ilani ya chama chetu cha CCM kwa kiasi kikubwa umekuwa na mafanikio. Mheshimiwa Waziri Mkuu, utekelezaji wa ilani katika sekta ya kilimo, nishati, elimu, afya, madini na kadhalika umekuwa na hatua ya kuridhisha sana. Mheshimiwa, kwa kuwa karibu kipindi chetu kinakwisha, tunakaribia uchaguzi mkuu wa 2020, naomba kuuliza serikali, lakini kabla sijauliza niseme kwamba mafanikio haya tuliyofikia leo yamefikiwa kupitia na juhudi kubwa za rais wetu Dr. John Pombe Magufuli pamoja na timu yake, akiwemo Mheshimiwa Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia, Waziri Mkuu wewe mwenyewe Majaliwa na watendaji wote wa serikali ambao wamefanya kazi nzuri kufikia maeneo hayo tuliyoyataja hapo juu. Sasa hivi serikali itakamilisha lini utaratibu wa kuwawezesha Watanzania wanaoishi nchi za nje kuweza kupata nafasi yao ya kidemokrasia kupiga kura?
Asante Mheshimiwa, asante kwa swali lako. Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu tafadhali.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Asha mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa anataka kujua serikali inaandaa utaratibu upi wa kuwezesha Watanzania walioko nje ya nchi kuja kupiga kura nchini wakati wa uchaguzi mkuu na chaguzi nyingine. Jambo hili la kisera na serikali imeendelea kuona utaratibu huo kama unaweza kufaa, kwa sababu lazima kwanza tupate kujua nani wako nje ya nchi, idadi yao, wanafanya shughuli gani, na kama je bado ni Watanzania au waliomba uraia nchi za nje. Na pindi sera hiyo itakapokamilika, pale ambapo itaonekana inafaa, tutakuja kujulisha Bunge na Tanzania nzima. Asante sana.
Asante sana.